Na ulimwengu wa riadha unamuomboleza aliyekuwa bingwa wa dunia wa mbio za mita 400 kuruka viunzi Nicholas Bett. Bett amefariki mapema leo asubuhi baada ya kupata ajali katika eneo la Sochoi, kaunti ya Nandi. Loise Wangui na taarifa hiyo ya tanzia.
Tukio la ajali. Hapa ndipo Nicholas Bett alipokumbana na mauti yake baada ya gari hili alilokuwa akiendesha kupinduka. Bett alirushwa nje ya dirisha la mbele la gari lake na alifariki papo hapo.
Vile nilifika hapo nikapata gari imeanguka na kuna mtu ametupwa nje na ameaga.
Babake na nduguye pacha walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kufika baada ya habari ya ajali kusambaa. Biwi la simanzi lilitanda zaidi mwili wa Nicholas Bett ulipofikishwa katika chumba cha maiti cha Eldoret Hospital. Mzazi alikuwa na uchungu mwingi wa kumpoteza mwana.
Gurudumu la mbele kuna kichuma ambayo ilichomoka na ikaweza kuleta hiyo accident.
Bett alikuwa ametoka kaunti ya Nairobi asubuhi mapema akienda nyumbani Nandi.
Poleni kwa sisi zote.
Rais Kenyatta amewaongoza Wakenya kutuma risala za rambirambi kwa familia, huku wanariadha wenzake marehemu wakiendelea kuomboleza.
Sasa tulikuwa tunapiga story na yeye, alafu venye baada ya siku moja ukisikia mtu amepoteza mwili ni uchungu sana.
Kabla ya kifo chake, Nicholas Bett aliandikisha historia kwa kuishindia Kenya medali yake ya kwanza ya dhahabu katika mbio fupi mjini Beijing, China, wakati wa mashindano ya dunia. Familia yake Nicholas Bett wanasema sasa wanaanza rasmi shughuli ya kuweza kutayarisha mazishi ya mwenda zake. Nicholas Bett amemwacha mke mmoja na watoto wawili waliomfahamu kwa karibu, akisema watamkumbuka kama jamaa mcheshi. Loise Wangui, NTV, katika hospitali ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.